Kuona Yesu akisema yeye ni maji yaliyo hai. Na hayo maji yaliyo hai ukiyanywa hutakuwa na kiu na wala hutakaukiwa na wala viungo vyako havitakaukiwa wala mifupa yako haitakaukiwa wala shamba lako halitakaukiwa. Maana amesema umande wa juu utakuwa juu yetu. Na watu wengi wao wanaangalia hali ya hewa. Mwenye imani aangalie hali ya hewa. Ukiwa na imani na huyu Yesu huwezi kuangalia hali ya hewa, mazingira, ukaangalia watu wanasema nini au watu wanatabiri nini juu yako. Wewe unachoangalia huyu Yesu ambaye ni mti wa uzima, maji yaliyo hai yanayoweza kububujika ndani yako yakasababisha vitu vilivyokufa vikaweza kuwa hai tena. Amen. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamuwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu anakwenda wapi hata sisi tusimuone? Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani? Ni neno gani hilo alilotuambia, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamuwezi kuja? Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mito ya maji yaliyo hai kila atakayemwamini itatoka ndani yake. Kipindi cha kiangazi, si mnaona hali inavyokuwa? Kunakuwa na ukame, mimea inakauka, manyasi na majani yanakauka, miti inapukutisha majani kwa sababu ya upungufu wa maji. Watu wanakunywa maji saa zote kwa sababu ya kiu walionayo. Miili inakaukiwa, miili inatoa jasho, na watu wanakosa hata nguvu ya kufurahia hali ya hewa kwa sababu kuna kuwepo na hali ya ukame, kiangazi, na watu wanachoka sana. Yesu anazungumza juu ya maji yaliyo hai ambayo mtu atakapomwamini, maji au chemichemi za maji yaliyo hai zitabubujika ndani yake, ili huyu mtu mwenye kiu ya dhambi, kiu ya magonjwa na kadhalika, vyote vipate kuondolewa kwa maji yaliyo hai. Nataka leo nikuombee hali yako ya ukame iliyoko ndani yako na ukaufu ulioko ndani yako utatoweka kwa sababu ya maji yaliyo hai, baada ya kumwamini Yesu ambaye ndiyo maji ya uzima, ambayo ukianywa leo matatizo yako yanaisha. Na ndio maana watu wanauza maji.
Hawafundishi kwamba maji ya uzima ni Roho wa Mungu au Roho wa Kristo. Baada ya kumwingia huyu mtu, anauisha kila kilichokufa ndani yake, anafufua kila kilichokufa ndani yake, na kuhakikisha ananyoosha vilivyopotoka na kurekebisha mapito yako na kuyanyoosha mapito yako, kwa sababu ndani yako kuna uzima au maji yaliyo hai yenye uzima ndani yake, ambayo yataingia ndani yako, yatasababisha afya mpya na urejesho mpya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukinywa maji yaliyo hai hatutaona kiu tena. Kiu maana yake ni nini? Ni shauku ya upungufu wa maji ndani yako. Kuna kuwepo na hali ya kukaukiwa, ndiyo kuwa na kiu ya maji. Leo hatutakuwa na kiu ya maji ya kawaida ambayo wanayauza wenzetu kwa pesa kubwa. Kumbe yako maji ya bure. Utakapomwamini Kristo, maana yake maji yaliyo hai yatatiririka ndani yako, chemichemi za maji yaliyo hai yatabubujika ndani yako, utaondolewa kiu yoyote ya dhambi. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu cha uinjilisti aliandika dhambi ni mzigo, akionyesha mtu amebeba mizigo au furushi la mizigo ambalo limemwelemea huyu mtu. Yesu alikuja kututua mizigo, kutuondolea mizigo. Tunasikia kwenye wanasiasa wanasema Mama Samia amtua mama ndoo kichwani. Sasa kama Mama Samia anaweza kukutua ndoo kichwani kwa kukuletea bomba la maji ili mwanamke asihangaike kwenda kutafuta maji visimani, wanakuletea maji karibu ili upate huduma karibu. Yesu yuko karibu na wewe. Huhitaji kubeba ndoo wala huhitaji kununua maji. Maji yaliyo hai yapo hapa. Utashangaa mambo yako yaliyokufa yanaanza kuuishwa. Na kuna urejesho mpya leo. Ndio maana mwezi huu ni mwezi wa kula manono ya nchi, na umande wa juu lazima ukuangukie, ukushukie, baraka za juu zikushukie, uanze kupata afya yako bora, uanze kuwa na maisha bora kwenye maisha yako ya wokovu na maisha yako ya imani. Usitaabike na wala usihangaike kama wanavyohangaika watu wa dunia. Asubuhi nilikuwa nafundisha habari za mwanamke Mkananayo. Yule mwanamke Mkananayo baada ya kumwendea Yesu akamwambia, umponye mwanangu, binti yangu hawezi. Alikuwa na mapepo. Yesu akasema, siwezi kutupia mbwa chakula cha watoto, kwa sababu ilikuwa sio halali kwa mtu aliye mbali na ufalme wa Mungu kupata haki yake ya kuponywa au ya kupewa chochote kwenye ufalme wa Mungu. Walihesabika kama mbwa. Yule mwanamke Mkananayo akapiga magoti akamsujudia Yesu. Yesu akamwambia, imani yako ni kubwa, na iwe kama utakavyo, kwa sababu umeonyesha kwamba imani yako ni kubwa mpaka umekubali kujifananisha na mbwa. Akasema, mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao, na mimi ni sawasawa na hao wanaokula makombo, na mimi nipe makombo mtoto wangu apate kupona. Leo mwanao atapona, baba yako atapona, kwa sababu ya imani ulionayo ya kuamini kwamba maji yaliyo hai yatatiririka ndani yako, yatabubujika maji yaliyo hai, uzima utaingia. Tunawezaje kupona hapa? Ni kuamini tu, kuamini tu. Siku ile nilipowaombea siku ya Alhamisi, kama mnakumbuka, niliomba kwamba Yesu huyu Mungu ambaye ni mshauri wa ajabu atakapoingia kwenye maisha yako ataanza kufanya vitu mbalimbali, kufungua milango iliyofungwa, kufungua vifungo vilivyokufunga, kuhakikisha kila kivimbe ambacho kiko ndani yako kipasuke. Nataka nikwambie, unaweza ukafunguka mpaka ukashangaa, ukafunguliwa mpaka ukashangaa, kwa sababu mtu aliyejaa maji huwa anajisaidia mara kwa mara. Ni kweli sio kweli? Kuna watu wengine hata hawaendagi haja ndogo, na hata wengine hawaendagi haja kubwa, kwa sababu wamefungwa hawa.
Leo maji yaliyo hai, vifungo vyote vilivyofunga via vya uzazi, vilivyofunga maisha yako, vilivyofunga viungo vyako vitafunguliwa. Kwa sababu maji yanalainisha viungo. Haya maji yanalainisha viungo pia. Lakini Yesu anaposema sitawaacha ninyi yatima, niendako ninyi hamwezi kuja, lakini nitawapa. Ukiendelea mbele anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu, huyo msaidizi. Na ukienda sura ya 14 anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Watu wengi wanafadhaa kwa ajili ya maisha, wakiangalia hali ya hewa ilivyo, wakiangalia maisha magumu yalivyo, yanawachanganya. Usichanganyikiwe kwa sababu ya hali ya maisha, usichanganyikiwe kwa sababu ya hali ya hewa, usichanganyikiwe kwa sababu ya ugumu wa maisha. Wiki nzima iliyoanza, wiki iliyopita, mvua imeanza kunyesha mikoa ya kanda ya ziwa, kanda ya pwani. Watu wameishaanza kulaani kwa nini mvua inanyesha. Sisi huku mikoa ya bara, kanda ya ziwa, tunatamani mvua ingenyesha, lakini kwao inanyesha kwa sababu hawalimi na hawahitaji mvua. Sisi tunataka. Umeona? Kumbe kila mtu kulingana na uhitaji wake anatamani kupata kile anachokitaka. Kulingana na uhitaji wako unatamani kupata kile unachokitaka. Leo umande utashuka kwa ajili yako. Leo tutaomba umande ushuke kwenye maisha yako. Uanze kula na kunywa, uanze kushiba, uanze kunona, uanze kustawi, uanze kuwanda. Usipungukiwe na chochote kwenye maisha yako, maana Mungu aliyeamuru manono ya nchi yawe juu yako atakupa manono ya nchi, kwa sababu ni neno lililonenwa. Tunamuona mwanamke Mkananayo, Yesu akasema na upewe kama ulivyotaka. Neno likafanya kazi, mgonjwa akapona mapepo, mgonjwa akafunguliwa vifungo vyake. Na leo kwa neno lake alilolituma kwa ajili yako, lazima upokee sawa sawa na neno lake. Kanisa, tumezungushwa, tumedanganywa, tumeibiwa. Na hata umaskini tulionao ni kwa sababu ya kupigwa. Tumekosa kufundishwa njia sahihi za kumleta Yesu kwenye maisha yako, ambaye anaweza akarahisisha magumu kwenye maisha yetu. Tunamfanya Yesu yuko mbali, tunafundishwa vitu tofauti. Kumbe tungefundishwa neno linalosogeza vitu karibu, vinaleta vitu vilivyo mbali vinakuja karibu. Mungu anatupa watu ambao wako mbali kwa sababu analiona neno lake. Anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Leo atalitimiza neno lake kwa ajili yako, ili maji yaliyo hai yaanze kububujika, chemichemi za maji ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Hatukupi maji, tunakupa neno ambayo ni maji ya uzima. Hatukupi maji ambayo ni roho uzima ataingia ndani yako asababishe vitu vilivyokufa kwenye maisha yako. Nashangaa miguu yako ilikuwa inakakamaa inaanza kunyooka. Nasema yanyosheni magoti yaliyolegea, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Kwa nini? Kwa kupewa maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai hayanunuliwi dukani. Maji yaliyo hai hayakai kwenye chupa ya dasani. Maji yaliyo hai hayabebwi kwenye ndoo. Utashangaa kwa neno la uzima linaanza kuleta maji yaliyo hai ndani yako, ili mradi uamini. Ukiamini Bwana atafanya kama ulivyotaka. Biblia inasema maandalio ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Wewe umeandaaje moyo wako kwa ajili ya kupokea majibu? Haleluya. Anasema maji yaliyo hai. Sema nataka kunywa maji yaliyo hai. Sema nataka kunywa maji yaliyo hai. Nataka chemichemi zianze kububujika ndani yangu. Wewe nikwambie, furaha ni bubujiko ambalo liko ndani ya mtu. Mimi nilipookoka nilibadilika. Yaani ni dakika chache naweza nikakasirika, nikasahau, nikaanza kucheka. Kwa sababu ndani yangu sitaki kuruhusu kitu chochote kitakachoshikilia nafsi yangu na moyo wangu ubaki umeshikilia fundo la kitu au la jambo. Magonjwa ambayo yanawapata watu ni kwa sababu wanabebeana vitu, wanashikilia vitu ambavyo Bwana, angalia kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 18. Anasema, na itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, vijana watatabiri, wazee wataota ndoto, na vijana wataona maono. Anaposema kumimina roho yake, ndio maji yaliyo ndio maana manabii wamewapiga. Wanawapiga kwa sababu wanaposoma pale wanasema, si umeona Yesu alisema atatupa maji? Watu wanakimbia na vidumu na mavibuyu na vichupa, wanaenda kununua maji. Sio hayo maji yanayosemwa, ni roho wake atakayemiminwa ndani ya huyo mtu. Uanze kutabiri, uanze kuona maono, uanze kuota ndoto za mafanikio. Watu wengi wameishiwa, wamekaukiwa, wana kiu. Nasema njoni kwangu mnywe. Yuko tayari kukupa maji hayo. Usiwaze kwenda kununua maji. Kunywa maji kwa ajili ya kiu cha kawaida, lakini usinywe maji kwa sababu ya kutafuta nguvu za Mungu. Amen. Usitafute maji upate nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni neno linalokufundisha. Soma kile kitabu cha Injili ya Yohana. Alipomwambia yule mwanamke Mkananayo, alimwambia na upate kama ulivyotaka. Neno likaponya mtu. Neno likaponya mtu nyumbani, na wala yule mgonjwa hakuwa amebebwa ameletwa, kwa neno. Sisi wakati mwingine, mimi mtu ananipigia simu anasema niombee mgonjwa wangu. Imani ya kunipigia simu kwamba nimuombee mgonjwa wake tayari namponya hata kabla sijasema, kwa sababu anaamini nikisema lolote mgonjwa atapona. Nataka niseme jioni ya leo neno la Mungu ambalo linakuja katika roho. Yesu anawaambia maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo anasema katika roho yanasababisha uzima kwenye mwili wa mtu. Ugonjwa wako utaondoka kwa sababu unasikia roho wa uzima anatembea, na uzima unaanza kutembea, afya yako inaanza kurejea. Sikiliza, hata kama vitu vyako viliibiwa, achana navyo, usiwaze wala usikonde juu ya hivyo vilivyopita. Mungu atakufanyia mambo mapya, na ndio maana mwezi huu sio kama mwezi wa jana. Mwezi huu ni mwezi wa kula manono ya nchi. Wewe fikiria jinsi ya kula manono ya nchi, fikiria jinsi umande utakavyokuwa juu yako. Wangapi waliwahi kunyeshewa mvua? Wangapi? Ninyi huku mvua chache. Sisi kwetu mvua inapigaga kuanzia asubuhi mpaka asubuhi mpaka asubuhi, na unaenda shule na hakuna cha mwavuli. Sijui ungeniuliza daftari tulikuwa tunabebaje? Unashona mfuko wa nailoni unaweka huku na unaenda shule, umeloa. Na ukifika walimu wanakuchapa, kwani umeloa? Ay. Haleluya. Ukiloweshwa unaloana, na leo maji yatakulowesha. Lazima ulowe, maana umande kutoka juu lazima umiminike juu ya maisha yako. Nyumba yako ina uchache, nyumba yako ina mapungufu. Leo mvua itanyesha ya umande juu ya maisha yako. Utashangaa. Nataka nikwambie, Myahudi mmoja, Myahudi ukimfungia chumbani kama siku mbili tatu, akitoka anatoka mtu mwingine ana kila kitu na silaha na kila kitu. Sasa jiulize, umemwekea machuma chuma hapo, yeye anayatengeneza, anatengeneza saa ngapi kiwanda kinatoka hapo? Kwa sababu hawa walishabarikiwa kwa neno la Bwana kupitia Ibrahimu, na wanaamini kwamba sisi ni wabarikiwa. Mtu aliyeokoka ni sawasawa na Mwisraeli.
Vya shule tulikuwa tunasoma, binti mmoja aliolewa kutoka kwenye familia maskini, akaolewa kwa mfalme. Sasa wakamfanyia sherehe, wakamvalisha maguzo mazuri, manguo mazuri, vipuri, vinini. Anasema mimi hivi sitaki kitanda, hataki, anataka alalie ngozi. Wakaleta makuku, anasema mimi silali, nakula mlenda. Najua alipata shida sana. Na leo tuna watu wengi humu wanataka kuendelea kula mlenda kwa sababu hawawezi kula kuku kila siku na hawajazoea kula nyama kila siku. Maisha mazuri unayowafundisha wayaishi wanayaona ni magumu kwa sababu wameingia kwenye ugumu. Ndio maana maji yaliyo hai yanaletwa kwako ili usiendelee kuwa mgumu. Kwa mgumu wa kufikiri, mgumu wa kuwaza, mgumu wa kuamua. Wewe maisha yote unaona ni ajabu ajabu. Sijavizoea. Wanaleta machapati yamewekwa mayai, anasema mimi sijawahi kula ugali, nakula ugali wa muhogo. Kwa mfano unapata wapi ugali wa muhogo? Ngozi unaipata wapi? Kuvaa kipati baada ya kuvaa gauni nzuri unaipata wapi? Kule unavaa mavazi ya heshima yanayojistiri. Ukija kwenye ufalme wa Mungu lazima ufanane na ufalme huo, lazima ufanane na huo. Angalia mahali ambapo Samia alipo, wote unawakuta wamevaa suti suti suti. Kweli sio kweli? Unaweza kukuta mtu amevaa kipati, amevaa kinguo kinaonyesha mapaja, unaweza au kijana namkuta eti jitumbo limewekwa, amekaa hasara hasara, unapiga suti unaficha tumbo unaliminya hivi kwenye na hapo uko ufalme wa Mungu. Kwenye maisha yako lazima vitu vilivyokufa vifufuke leo. Afya mgogoro ulionayo iondoke, upewe uzima, upokee uzima. Na ndio maana tunatabiri uzima juu yako kila siku, na uwe mzima kama ulivyotaka. Kanisa linatakiwa kuwa na watu ambao ni wajasiri, wana nguvu, tena wana uwezo, tena wanaweza kujitambua, tena wanaweza kuthubutu wakafanya chochote wanachotaka.
Pesa yako na itokomee mbali huko. Tawafukuza huko. Ukianza kufanya umalaya tunakufukuza. Unafanya umalaya. Na ndio maana tunauliza unaolewa lini? Uniletee kijana hapa. Uniambie bwana, huyu mimi ndio anayenipiga usiku. Au nikupe kibali uende kwa baba yako. Naenda kupiga show alafu unaleta na sadaka madhabahuni. Pia watoto wakoje hapa? Unajua ni aibu. Kanisa kubwa kama hili la mabilioni unauza ngoma. Utakuwa na ukimwi na sisi kwenye msiba wako sisi. Utawadungua. Sio nauliza mbona nyinyi hamuolewi? Unajua baba utaolewa kwa unajiuza. Hata kujiuza utapata mwanaume. Sasa ukiwa na wanaume 10, nani wa kukuoa? Maana wote wamepanga foleni. Wanaume akija anaona wanaume foleni, saa hii hamna. Foleni. Umeolewa unajiongeza. Namchoka. Leo natoa taarifa. Kama unajiuza huko, ufie huko huko. Ufie wapi? Huko huko huko. Si bora uje ufanye kazi na kupata shilingi 2000 jioni unakula kuliko hata kujiuza. Alafu watu wanatujua. Wote ndio ukafikiria wakujua na kujua. Unajua anasalika kwa Mwemezi tu. Mtu mmoja akaniambia, wanaosali kwa Mwemezi wajinga, hawana akili. Kumbe ndio hiyo hiyo. Mama yo. Kweli hawana akili. Kanisa kubwa la mabilioni hivi. Jioni pale. Mimi leo nitawapiga tu. Wakati unapanda bodaboda kwenda ugongwe na lori. Wakati jioni unaenda kujiuza ugongwe na lori. Na wakati unakatisha mitaa unajificha ukutane na kibaka. Wewe jiulize, pesa wanapata wapi ya kusuka nywele? Pesa hata wengine hawana kazi. Muulize unafanya biashara gani? Mimi na biashara. Biashara. Hiyo ni biashara. Si afadhali hata Rahabu Mungu alimuinua akaponya wana wa Israeli. Wewe utaponya wapi? Utamponya nani wewe? Maji yaliyo hai yatakata kiu ya kuuza ngono yako. Umepewa bure, kutoa bure. Unauza. Si bora wanaotoa bure kuliko wanaouza. Yaani huku kuna waguruguru na wengine wanaimba mpaka na kwaya hapa. Mpaka praise. Hey, unasikia kabisa. Mnaniambia sasa, mniambie mpaka niseme. Acha unafiki. Mje mniambie bwana yule yule, mimi wengine nishawajua. Sasa leo mimi nitawakalia kooni. Hatutaki. Mimi bora sadaka zipungue, lakini watu wapone. Mwanzoni kuna watu walikuwa wanafanya ukahaba tukiwa kule, waliniambia kabisa, mimi kwa kweli wanafanyika na walishindwa kukaa kwa sababu hiyo biashara ilikuwa imeshawanogea. Akija humu anafundishwa habari za uzima wa milele, kupona, hela hapati. Unaona, ngoja nijirudie huko sasa.
Na UTI sugu. UTI sugu. Wewe unapandwa na punda, unapandwa na ng'ombe, unapandwa na bodaboda, unapandwa na mbwa. Hey! Jumapili. Hamna hiyo. Hamna hiyo, nasema hamna hiyo. Tutakulaje maneno ya nchi? Ndio Kwenye maisha yako. Tim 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 tim. Tim tim kianze kwa jina la Yesu. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuomba leo, Bwana aweze kutenda. Kunywa maji yaliyo hai.